Movie inaanza huko nchini London mwaka 1995 kwenye hoteli fulani hivi ambayo ilikuwa ni very luxury. Sasa hapo tunamuona mama mmoja akiwa na mwenzie pamoja na mtoto mmoja wa kiume na mtoto mwingine wa kike wakiwa wameloana kwelikweli kutokana na mvua ambayo ilikuwa inanyesha. Sasa mwanamke mmoja anaitwa Eleanor Young akawa ametoka na kwenda reception kwenye ile hoteli na kuongea na mhudumu pale na kusema kwamba nataka Rakasa Suite, yani chumba hicho kinaitwa La Casa Suite. Sasa yule bwana aliyokuwa amesimama pale reception akamjibu kwa dharau kweli kweli, akamwambia mama, hii ni hoteli private na hakuna nafasi kwa ajili yenu ninyi. Lakini muda huo pia meneja wa hoteli akawa ametokea pale na kusema kwamba madam, umekuja kufanya nini hapa? Hoteli imejaa, tafadhali nenda katafute hoteli zingine za bei rahisi huko, hatuwezi kukuruhusu hapa hotelini kwetu bwana. Eleanor aliona kama kuna mistake kidogo, akamwambia samahani kwamba naomba mniazime simu, nitumie simu yenu ya hapa kuweza kuwasiliana na mume wangu, yeye ndiye atakuwa na taarifa zaidi. Meneja akakataa bwana na kumfukuza, akamwambia tokeni hapa, tokeni haraka iwezekanavyo. Eleanor pamoja na familia yake wakawa wametoka bwana, na akaenda kwenye kibanda cha simu na kupiga simu. Akawa amerudi mle ndani bwana, na meneja kama kawaida ile anataka kuanza kumfukuza tu, mmiliki wa ile hoteli akatokea pale anakimbia kweli kweli, akaja akamsalimia kwa bashasha kweli Eleanor, na mbele ya meneja akasema kwamba huyu mwanamke mnayemuona ndiye mmiliki wa hii hoteli. Mmiliki kivipi? Yani ndiye mmiliki mpya aliyeuziwa hii hoteli. Oya, meneja alikuwa na tabasamu muda huo, lakini ghafla bro, tabasamu likageuka, akawa amegongwa na mshtuko kinoma yani. Hata yule jamaa wa reception akawa amechanganyikiwa, lakini Eleanor yeye akatabasamu tu na kuacha mbachao kwa msala upitao. Sasa miaka ikawa imepita na sasa ikawa ni mwaka 2018. Tunamuona mwanamke mmoja ambaye alikuwa anaitwa Rachel Chu akiwa anacheza mchezo wa poka, yani ule mchezo wa mezani wa kamari bwana, akiwa na jamaa mmoja ambaye amekula zake miwani fulani hivi matata kweli kweli. Lakini kumbe bwana Rachel alikuwa yuko darasani muda huo anafundisha wanafunzi. Ilikuwa ni pati ya darasa lake bwana. Unajua walimu wa vitendo hawa. Na hakuwa tu mwalimu wa shule za kawaida hizi sijui nini, lakini Rachel alikuwa ni profesa wa uchumi katika chuo cha New York University. Sasa akati anaendelea kufundisha katika chuo hiko, Rachel akawa amekutana na boyfriend wake, na huyu jamaa alikuwa anaitwa Nicholas Young. Sasa siku moja akiwa ameenda kwenye mgahawa kwa ajili ya kupata zao dina, bwana Nick akafunguka. Sasa akawa amemwalika Rachel kwenda naye Singapore ambako rafiki yake anaitwa Colin alikuwa anaenda kuoa bwana. Lakini pia jamaa akamwambia kwamba ningependa pia ukaonane na familia yangu kwa sababu pia watakuwepo kwenye hiyo harusi. Lakini Rachel akawa na sita sita kwanza, anasema ngoja niangalie ratiba yangu. Lakini sasa baada ya kugundua kwamba likizo ya semista mpya inakwenda kuanza muda si mrefu, akawa amekubali bwana. Sasa lakini wakiwa pale mgahawani bwana, kuna mwanamke mmoja tunamuona akawa amepiga picha kwa sababu aliwaona Nicky pamoja na Rachel wakiwa mgahawani pale na kushare ile picha kwenye magrupu ya Asia, yani anaitwa Asia Chat Room. Na hayo magrupu yalikuwa ni ya watu wenye familia za juu juu, yani familia nzuri wanaotoka huko Asia. Sasa watu ambao walikuwa kwenye ile grupu wakaanza kumsearch Rachel kwenye mitandao ili waweze kumjua bwana. Na habari kuhusu Rachel pamoja na Nicky zikaanza kusambaa kweli kweli. Bro, habari zikawa zimefika hadi Singapore ambako ni mbali kweli kweli kutoka New York. Sasa huko Singapore tunamuona Eleanor tena. Eleanor mnamkumbuka mwanzoni kabisa yule mama yule akiwa na marafiki zake wakiwa wanafanya Bible studies. Yaani muda huo walikuwa wanasoma Biblia na marafiki zao bwana. Lakini wakiwa hapo wakaanza kuongea umbea bwana. Na huo umbea ulikuwa ni kwamba Nicky ana date na msichana mmoja anaitwa Rachel Chu. Na wakawa wameenda mbali zaidi na kusema kwamba yamkini Nicky akamuoa kabisa huyo Rachel. Eleanor akasema kwamba kusema kweli Nicky anadate mademu wengi kweli kweli na ninamjua kwa hilo. Sasa mimi sijui ni mwanamke gani ambaye anadate naye kwa sasa. Na sini yetu inahama na kurudi New York. Sasa siku hiyo Rachel alikuwa ametoka yeye pamoja na mama yake wameenda shopping kwa ajili ya kununua nguo ambazo atavaa kwenye harusi na kwenda kuonana na familia ya Nicky bwana. Lakini akanamwambia mama yake kwamba mama, Nina wasiwasi na ninaogopa kweli kweli, kwa sababu Nicky anataka nikaonane na familia yake. Mama yake akamwambia Nicky ni mwanaume mzuri sana. Kwa nini ni mwanaume mzuri? Kwa sababu na yeye ni mwalimu kwenye chuo cha New York na anafundisha historia. Yamkini familia yake ni maskini kweli kweli, na anapambana kwa ajili ya kuiokoa familia yake kutoka kwenye umaskini. Na akaendelea kusema kwamba ndio maana nadhani hata mpenzi wako Nicky sijawahi kumsikia akizungumzia familia yake hata kidogo. Lakini bro, walikuwa hawajui kwamba Nicky anatoka kwenye familia ya kitajiri kwelikweli huko Asia, yani huko China na Singapore. Lakini jamaa alikuwa ni mtu humble kwelikweli, alikuwa hataki makuu. Baadaye tunamwona Rachel anamwambia mama yake, mama, mimi nina wasiwasi kwelikweli, sijui hata kama familia ya Nicky itanikubali kwa sababu mimi ni nusu Mmarekani nusu Mchina. Sasa sijui kusema ukweli kama watanikubalia na watanipenda. Sasa mama yake akamwambia kwamba usijali, kila kitu kitaenda sawa binti yangu, nakupenda sana. Lakini Rachel akamwambia mama, tafadhali naomba unichagulie gauni ambalo nitakwenda kulivaa siku ninavyoenda kuonana na familia ya Nicky. Mama yake akamchagulia gauni jekundu na kumwambia kwamba gauni jekundu linamaanisha bahati. Sasa siku ilipofika ya kwenda Singapore kwa ajili ya harusi, wakawa wamefika zao airport muda ule, na Rachel alishangaa kuona watu wawili kutoka kwenye kampuni ya ndege wamekuja kuwachukua, kuwapokea bro, na kwenda nao moja kwa moja hadi VIP, kwenye chumba cha VIP. Na walivyoingia kwenye ndege walikaa kwenye business class. Oya, ilikuwa ni balaa. Na Rachel alikuwa anatetemeka. Akamuuliza Nicky, Nicky, imekuwaje? Kwa nini tumepelekwa VIP alafu sasa hivi tunakuja kukaa kwenye business class? Bwana Nicky akaamua kumwambia ukweli. Akasema kwamba kwanza mimi na wewe tunapanda bure kwenye hii ndege. Rachel akauliza kwa nini? Akasema baba yangu anaimiliki hii ndege. Rachel akashangaa, lakini akamwambia hebu niambie zaidi kuhusu familia yako. Nicky akasema kwamba oya, tuachane na familia yangu. Familia yangu wanaweza kawa matajiri kweli kweli, lakini mimi sio tajiri na mimi sitaki kuwa kama wao, kama familia yangu bwana. Lakini Rachel akasisitiza kwamba tafadhali naomba uniambie kuhusu familia yako, ningependa kujua kuhusu familia yako. Basi Nicky akaamua kumwambia bwana, akamwambia kwamba nina kazini wangu anaitwa Alistair Cheng, ambaye anafanya kazi kwenye tasnia ya filamu na ana date na famous actress ambaye anaitwa Kitty Pong. Mwingine anaitwa Eddie Cheng. Eddie Cheng anafanya kazi kwenye finance huko Hong Kong, na huyu jamaa anaipenda familia yake kweli kweli. Lakini mwingine anaitwa Astrid, na Astrid alikuwa ni cousin wa karibu sana na Nicky, yani walikuwa ni marafiki by the way, na alikuwa yuko humble kweli kweli huyu dada. Na Nicky akaamua kuishia hapo, hakutaka kutoa details nyingi sana kuhusu familia yake na kusema wengine waliobaki ni wa kawaida, wa kawaida kabisa. Sasa walipofika Singapore, bwana Corin rafiki yake na Nicky pamoja na Aramita wakawa wamekuja kuwapokea bwana. Ilikuwa ni furaha kweli kweli. Na siku ile wakaamua kwenda kula vyakula vya mitaani, kama Forodhani pale Zanzibari. Na wakawa wamekaa zao pale na wana discuss planning za harusi. Sasa siku ile Rachel akamwalika kwamba tunakualika kuja kwenye pre-wedding party ambayo itafanyika kwenye kisiwa kimoja cha Indonesia kinaitwa Sumatra. Oya, ukiwa na hela mwanangu, hey, acha tu. Sasa siku inayofuata Rachel akawa amemtembelea rafiki yake ambaye alikuwa anaishi huko huko na yeye, anaitwa Pik Lin. Rachel alishangaa kuona maisha ya Pik Lin, kwa sababu Pik Lin alikuwa anaishi maisha ya kiluxury kweli kweli, bonge la mjengo. Mama yake Pik Lin akawa amemwalika kweli kweli Rachel, karibu sana mwanangu, wakamwalika ndani na wakakaa kwenye meza ya chakula muda huo wakawa wanapiga msosi bwana. Sasa wakiwa wanapata chakula pale, Rachel akaanza kusema kwamba alialikwa na boyfriend wake kwa ajili ya kuja kuhudhuria harusi ya rafiki yake na boyfriend wake. Sasa mama yake Pik Lin akamwambia kwamba huyo boyfriend wako anaitwa nani? Nitajie jina lake la ukoo kwa sababu mimi ninawajua watu wote hapa Singapore. Sasa Rachel alivyosema boyfriend wangu anaitwa Ki Yang. Oya, familia nzima ya Pik Lin walishtuka na kushangaa. Wakamwambia wewe una uhakika? Akasema ndio, ndo yeye nimekuja naye kutoka Marekani. Wakasema familia ya Yang ni familia tajiri zaidi kuliko familia nyingine yoyote hapa Singapore. Hata huyo rafiki yake na Nicky, yani Colin, pamoja na huyo Aramita, wote wanatoka kwenye familia ya kitajiri kweli kweli. Wanamiliki mahoteli ambayo ni mafamous kweli.
Asia yoyote ile. Oya, Rachel mwenyewe akawa ameshtuka, akawa haamini alichoambiwa, akawa haelewi hata kidogo. Kwa nini? Akawa amechanganyikiwa zaidi kwa sababu jioni ile pia alialikwa na Niki kwenda nyumbani kwa bibi yake na Niki. Lini? Usiku ule ule. Sasa na ndio ulikuwa wakati wa yeye kwenda kuonana na familia ya boyfriend wake Niki. Sasa akawa ameamua kuvaa lile gauni lake jekundu, lakini Piklin akamwambia hapana shoga yangu, kwa ile familia watakucheka. Naomba nikupe nguo ambayo utaivaa itakupendeza kweli kweli. Na akasema kwamba tutatoka na gari yangu ya kishua luxurious car ambayo nitakubeba tutaenda nayo kule, ili angalau na wewe wakupokee kiuzito kidogo. Sasa akati wamesogelea tu fence ya ile nyumba, walianza kushangaa bro, kwa sababu nyumba la kina Niki lilikuwa ni mansion kweli kweli, kama ikulu ya Dodoma bro. Na bwana Niki akatoka pale akiwa amekula suti nyeupe, ameng'aa kweli kweli, sio kama yule Niki ambaye Rachel amemzoea. Akamchukua na kwenda naye mpaka ndani. Niki akamchukua Rachel na kwenda kumtambulisha kwa mama yake. Mama yake alikuwa yuko busy kweli kweli jikoni, anaangalia vyakula. Oya bro, hivyo vyakula mzee vilikuwa ni vya kishua kweli kweli. Sasa akati anatambulishwa, Rachel akakimbia na kumhug bi mkubwa na akamkumbatia, kitu ambacho kikamfanya bi mkubwa awe surprised kweli kweli. Na bi mkubwa yake Niki ndo Eleanor. Nadhani wote mnamkumbuka Eleanor kuanzia mwanzoni pale. Niki akati mdogo ndo ile hoteli yao ndo huyo. Aliona hichi kitu ni cha ajabu na kitu kibaya kweli kweli, kwa sababu kwa kacha ya China ukitambulishwa mara ya kwanza kwa mama mkwe hauruhusiwi kabisa kumkumbatia mama mkwe bwana. Lakini Rachel yeye sasa, kwa sababu alikuwa hajui chochote na Umarekani wake umemwharibia kwa mama mkwe sasa. Sasa sijajua mama mkwe atamkubali, atamkasirikia au ndo vipi tena. Bi mkubwa akaenda straight to the point, akamuuliza kuhusu wazazi wake, na Rachel akasema baba yake alishafariki muda mrefu na mama yake hajawahi hata kusoma, alikuwa ni maskini kweli kweli. Na yeye Rachel ndo huyo profesa wa kile chuo. Eleanor akawa amemwambia Rachel kwamba hongera sana kwa kuweza kujitegemea na kupambania maisha yako, lakini mama yako hajakufunza kweli kweli. Mama yako ni Mchina, alafu anakufundisha wewe tabia za Kimarekani. Mbaya sana hiyo. Kusema kweli, yale mazungumzo ya Rachel na mama mkwe yakamfanya awe uncomfortable kweli kweli. Wakawa wametoka pale na Niki. Oya, familia ya Niki ilikuwa ni kubwa kweli kweli, na kila mtu aliyekuwepo pale alikuwa anaonekana ameshine kweli kweli. Rachel akawa amemuona bibi mmoja hivi, akamsalimia kwa furaha kweli kweli, akijua kwamba huyu ndiye bibi yake na nani, na Niki. Lakini bro, kumbe huyu mama alikuwa amevaa vitu vya thamani, lakini alikuwa ni beki tatu wa ile nyumba na ni bibi mtu mzee. Sasa walivyomuona Rachel akikosea kosea watu hivyo, watu wakaanza kumsema sema kwa chini chini. Si unajua wale watu wanakunong'ona, mwanamke aliyekuja na Niki, mwanamke aliye, unajua zile. Sasa ile minong'ono ikamfanya Rachel awe muoga kweli kweli na wasiwasi ukawa umemjaa. Kwa bahati mbaya akamemwagia waini nani, Niki kwenye shati yake. Niki kabidi atoke haraka na kwenda kubadilisha shati. Sasa baadaye tunamwona Rachel anaonana na Astrid, Michael pamoja na Eddie. Kumbuka hawa wote watatu ndo wale cousins wa nani, wa Niki ambayo alimwambia. Lakini pia akawa ameonana na members wengine wa familia bwana, ambao walionyesha kabisa sura za kutomfurahia. Sasa baadaye tunamwona Astrid akiwa amekaa kwenye kiti, simu ya mumewe ikaanza kuita bwana. Ile anainua ampelekee mumewe kwamba simu inaita, ikawa imekatwa. Ile anafungua, kwa bahati mbaya akawa ameona message bro, na hii message imetoka kwa mchumba bro. Hey, hey. Na ilikuwa ni message mbaya kweli kweli. Sasa kurudi chumbani tunamwona bwana Niki akiwa anabadilisha shati. Sasa muda huo mama yake akawa amekuja na kumwambia kwamba acha, ngoja mimi nikutafutie shati nzuri kijana wangu. Mama yake akaanza kusema kwamba nina furaha sana kuonana na Rachel. Na Niki baada ya kumsikia mama yake anaongea vile akawa amefurahi kweli kweli, akijua kwamba mama yake naye amefurahia kuonana kweli na nani, na mkwewe bwana. Lakini pia ilikuwa ni mara yake ya kwanza Niki kumleta demu nyumbani. Lakini Niki akaendelea kumwambia mama yake kwamba nimefurahi sana mama, kwa sababu Rachel pia ni mwanamke wa Kichina anayefanya kazi kama profesa huko Marekani. Lakini mama yake akamwambia, kijana wangu Niki, sijafurahia. Sijafurahia kwa sababu Rachel sio Mchina moja kwa moja, ni mnusu Mchina nusu Marekani. Sijafurahia, ninataka mkwe ambaye atakuwa Mchina full time. Hey, oya, kazi inaanzia hapo sasa. Lakini baadaye tunamuona Rachel anaenda kukutana na Ama.
Ama ndiye bibi yake na bwana Niki bwana, na akamsalimia kwelikweli vizuri, na Ama akawa amempenda Rachel tunavyomuona, kwa sababu akawa amemuinvite tena, amemwalika aje tena nyumbani kabla hajarudi Marekani, ili aweze kumfundisha namna ya kupika chakula ambacho Niki anakipenda kwelikweli, ili akiwa Marekani na Niki ampikie chakula kizuri sana mjukuu wake bwana. Sasa baada ya ile pati ndogo ya nyumbani kwa kina Niki kuisha, sasa ikawa ni wakati wa Colin pamoja na mke wake mtarajiwa kwenda kwenye party ya bachelor. Wanaita bachelorette sijui. Oya, mnaojua Kiingereza mtatufundisha. Sasa Rachel akaonana na mwanamke mmoja anaitwa Amanda ambaye ni lawyer, yani mwanasheria wa familia ya Bwana Young, yani familia ya kina Niki. Sasa kwenye party ya Colin kulikuwa kuna mziki wa maana, yani bonge la mziki hamwezi hata mkasikilizana, alafu na madem shazi wakiwa karibu nusu uchi mwanangu, wanacheza kweli kweli. Na hilo jambo liliwafanya Niki pamoja na Colin kuwa very very uncomfortable. Unajua kama ninyi ni watu wa mambo mema, vitu vingine vikitokea usoni kwako unatamani kukimbia. Maana wanawake wanashawishi bro. Ni ngumu kuwakimbia wanawake. Anyways, kabla haujaendelea na filamu hii, ndugu yangu mpendwa, na kuomba usubscribe kwenye channel yetu bwana, kwa sababu kuongea ukweli 80% ya mnaoangalia filamu zetu hamja subscribe. Tafadhali nenda hapo chini subscribe, washa alama ya kengele. Haya, tunaendelea sasa. Ni siwaboe. Sasa hawa wawili wakaamua kuondoka kwenye ile party na kwenda kukaa zao kwenye kisiwa kingine kinaitwa Swap Island. Kipo pembezoni kabisa na kile kisiwa ambacho party yao ilikuwa inaendelea pale. Na muda huo bwana Niki akatoa pete yake na kumuonyesha rafiki yake Colin kwamba oya, hii ndo pete ninayotaka nimvalishe demu wangu Rachel. Kwa sababu nataka nimchumbie sasa hivi. Oya, Colin akamwambia mwanangu, umetisha kweli kweli. Yaani hapo umetisha kinoma yani. Sasa party ya mwanamke wake na Niki ilikuwa kwenye kisiwa kingine. Niki alikuwa kwenye kisiwa kingine na party yake na mwanamke wake party yake naye ilikuwa sehemu nyingine. Unajua kwenye hizi bachelorette party wanakuwa wanaume peke yao, ambapo kwa mwanaume unaletewa wanawake kibao wa kushazi, alafu kwa mwanamke analetewa minjemba ya kushazi na yeye. Sasa wakiwa kwenye hiyo party kule kwa wanawake, naye Rachel alikuwa upande wa wanawake akiwa na Amanda ambaye ndo mwanasheria wa ile familia. Wakawa wameenda kwenye massage pamoja na spa, na wakiwa wamelala zao pale wanafanyiwa massage nini, Amanda akamwambia kwamba nakupa hongera sana shoga yangu kwa kuwa na roho ngumu kiasi hicho kuweza kuonana na familia ya Niki. Akamwambia pia naomba uwe makini sana kwa sababu status yako wewe na status ya familia ya Niki mko tofauti kweli kweli. Lakini Amanda akarusha bonge la bomu hapo na kusema kwamba yeye alishawahi kuwa girlfriend wa Niki na yeye ndiye girlfriend wa kwanza wa Niki. Oya bro, bomu hilo ni gumu kinoma. Na aliongea vile makusudi, na Rachel akawa amekasirika kweli kweli. Akaamua kuondoka pale na kwenda moja kwa moja mpaka chumbani kwake bwana. Akati anaondoka na kwenda chumbani kwake, akawa amegongana na nani? Na Astrid, yani yule cousin wa Niki yule ambaye amefuma message za mumewe. Na walivyoingia chumbani kwa Rachel walishangaa kweli kweli bwana, kwa sababu chumba chake kilikuwa kimechafuliwa, lisamaki limetupwa kitandani kwa Rachel. Madirishani kwenye chumba cha Rachel kimeandikwa matusi. Malaya wewe, sijui hivi sijui vile, kudadadeki. Astrid akamtuliza Rachel na kumwambia tulia kabisa rafiki yangu. Mimi najua haya mambo yanaendaje. Wakamchukua yule samaki na kwenda kumzika huko beach. Na wakiwa huko beach, Astrid akaamua kumwambia kilichomkuta kwamba mume wake bwana Michael anamchiti na kumwambia kwamba hilo jambo limeniumiza kweli kweli. Na Rachel akaanza kumtuliza pale Astrid wakiwa kwenye kigiza fulani hivi ufukweni mwa bahari. Sasa siku moja ilikuwa bado hawajaondoka, Rachel akawa amealikwa kwenye familia ya Young, yani familia ya kina Nick. Sasa wakiwa pale bwana, Rachel akaanza kujifunza kutengeneza chakula ambacho Nick anakipenda ambacho kinaitwa dumpling. Kwa wale mnaojua mnaweza mkatuambia kwenye comment. Na alikuwa anafundishwa na mama yake mkwe Eleanor, kwa sababu hiyo pia ilikuwa ndiyo traditional yao, yani ilikuwa ndiyo utamaduni wao. Sasa muda huo Rachel akamwambia mama mkwe wake kwamba kusema kweli pete yako nzuri kweli, kwa lengo zuri tu la kumcompliment bi mkubwa bwana. Lakini akauliza pia, eti mama, wewe na baba yake Niki mmekutana wapi na ilikuwaje? Eleanor akaanza kuflex. Si unajua tena mama huyu akishua anapenda kuonekana. Akasema mimi na mume wangu tulikutana chuoni huko Cambridge, Uingereza. Akamwambia lakini mimi nikaamua kuacha chuo ili niweze kufocus zaidi na familia yangu. Hakuishia hapo, bi mkubwa akaanza kumtia mawe Rachel na kumwambia kwamba unanishangaza sana. Kwa nini umeamua utimize ndoto zako akati mwanamke Kutimiza ndoto zake kama hivyo wewe umekuwa profesa. Hizo ni tamaduni za watu wa magharibi, yani wa Marekani na nchi zingine za magharibi. Lakini wewe Muasia, Mchina, haupaswi. Wewe ni mama wa nyumbani, unatakiwa uwe nyumbani unaangalia familia yako. Lakini pia Eleanor akaendelea na kusema kwamba umeniulizia kuhusu pete, nilisahau. Hii pete ilitengenezwa na baba yake Niki kwa sababu ama, yani bibi yake Niki alikuwa hataki Eleanor aolewe na baba yake na Niki bwana. Kumbe hayo na yeye kumbe yashawahi kumkuta. Sasa sijui kwa nini anamchukia Rachel, hataki Rachel aolewe na Niki. Eleanor akasema kwamba ama bibi yake Niki hakutaka mimi niolewe na mwanaye kwa sababu alijua na alikuwa anafahamu kwamba ninatoka kwenye familia ya kimaskini kweli kweli, na ilichukua muda mrefu sana kunikubali mimi ili niweze kuolewa na kijana wake. Lakini hadi leo kuna wakati nahisi kama bi mkubwa hanithamini. Maneno ya Eleanor hayo kwenda kwa Rachel bwana. Lakini hapo hapo Eleanor akatoa mkono wake na kumshika Rachel shavuni, akamwambia, binti yangu Rachel, hata wewe haumfai mtoto wangu Niki, haufai kuwa mke wake. Oya bro, imagine huyo mtu alikuwa anatabasamu hapa, anaelezea stori yake, alikataliwa na yeye, lakini leo na yeye anamwambia Eleanor hafai. Sasa lile jambo lilimpa huzuni sana Rachel. Baadaye akawa ameenda kukutana na rafiki yake Piklin na kumwambia matatizo yake yote yeye na mama mkwe wake Eleanor. Na Piklin akamwambia kwamba usijali shoga yangu, mimi nitakusaidia. Sasa bwana akaamua kumchukua Rachel na kumpeleka kwa kazini yake, na yeye kazini yake alikuwa na duka kali sana la mambo ya harusi, na wakawa wameamua kumtia gauni la gharama kwelikweli ambalo atalivaa kwenye harusi ya Colin. Kumbe harusi ya Colin ilikuwa bado haijatokea bwana. Kusema kweli, siku ya harusi ilipofika, Rachel alipendeza kwelikweli. Watu walimwangalia Rachel na kumuona, aish, huyu binti amependeza vibaya mno. Lakini shida bado ilikuwa kwa Eleanor, yani mama mkwe. Mama mkwe alikuwa bado hajafurahishwa chochote na Rachel bwana. Lakini bwana, upande wa pili Astrid akaamua kumwambia Michael mumewe ukweli kuhusu kile anachokijua na kumwambia, mume wangu, ninajua kwamba unanicheat. Oya, vurugu ikawa imepamba pale hadi bwana Michael akaamua kushuka kwenye gari na kuamua kutohudhuria harusi ya Colin. Sasa muda huo tunaona Astrid akiwa anaingia ukumbini akiwa na Ama bibi yake nani? Bibi yake Niki. Lakini tunamuona Rachel naye, Rachel akiwa yuko mle ndani na hana furaha kwelikweli, na hakukaa pamoja na familia ya Young. Kwa nini? Kwa sababu Eleanor amemwambia kwenye siti za familia ya Young zimejaa na yeye hatoruhusiwa hata kama kungekuwa kuna siti. Sasa muda huo tunamuona Niki na Colin wakiwa wanaongea, na Niki anamwambia rafiki yake Colin kwamba Colin, Rachel ni mwanamke ambaye yuko very determined, yani mwanamke mwenye vision, mwenye maono na anajielewa kwelikweli. Lakini baadaye tunamuona Rachel amekaa na mwanamke mmoja anaitwa Princess Diamond. Na huyu mwanamke huwa haruhusu mtu yeyote kukaa karibu na yeye. Lakini Rachel alivyokaa naye pale wakawa hawana shida kabisa, na wakaonekana wanacheka, wanaongea, wanatabasamu bwana. Sasa muda wa harusi ukawa umeanza bwana. Sherehe imeanza na bibi harusi akawa anakuja akiwa amependeza vibaya mno bro. Oya, wanawake wakivaa manguo ya harusi wanapendeza bro. Hakunaga mwanamke mbaya siku ya harusi brother. Na Niki alikuwa ni msimamizi wa rafiki yake bwana Colin, na Rachel akiwa amekaa akamuona Niki akimwambia unajua mtu akiwa anakuambia kitu unaona mdomo hata kama yuko mbali, anamwambia I love you. Basi sherehe za pale zikawa zimemalizika, na usiku ilikuwa ni ukumbini kwenda kusherekea na kucheza mziki na nini na vitu kama hivi bwana. Sasa Rachel alikuwa anacheza na Niki bwana. Eleanor akawa amemuita Rachel pamoja na Niki, akiwa yeye pamoja na nani? Na bibi bwana, na kusema kwamba Rachel ni muongo, ni muongo kweli kweli. Niliajiri detective, yani mpelelezi, kwa ajili ya kumpeleleza, na huyu mpelelezi ameniambia kwamba Rachel wa nje ya ndoa, mama yake alimkimbia mumewe, na alivyomkimbia mumewe kwenda Marekani akawa amepata mimba na ndio akawa amemzaa Rachel. Sasa maana yake Rachel ni mtoto haramu. Oya, Rachel alishtuka kweli kuzipata hizo habari kutoka kwa watu baki tu. Lakini Rachel baada ya kuona vile akasema, nisamee sana na nisingependa kuwa mmoja wa familia ya Young.
yani kuolewa na kijana wenu. Machozi yakiwa yanamlengalenga bwana, akageuka na kuondoka. Eleanor akasema kwamba Niki, marufuku, na kuanzia leo naomba uachane na Rachel, sitaki kabisa kuona. Na muda ule Rachel aliondoka na kwenda kwa Piklin rafiki yake na kwenda kukaa pale, na alikuwa hataki kabisa kuwasiliana na Niki. Akamwambia Niki amenileta kwao ili kuja kunidhalilisha, kuniaibisha mimi, kunitukanisha. Niki akana jaribu kumpigia simu lakini wapi. Na baadaye Niki ikabidi awasiliane na mama yake na Rachel na kumwambia, mama, tafadhali naomba uje Singapore haraka iwezekanavyo, uje unisaidie. Mama yake akawa amefika pale na mama yake akaamua kumwambia ukweli wote binti yake. Akamwambia kuhusu ex-husband wake, yani mume wake aliyeachana naye. Akamwambia, mume wangu alikuwa ananitesa sana, alikuwa ananitesa vibaya mno, na katika kipindi chote ambacho alikuwa ananitesa alikuwepo rafiki yangu ambaye alikuwa ananipa wakati mzuri, alikuwa ananisaidia na kunionea huruma, na kwa sababu hiyo ni kweli nikapata ujauzito, na niliogopa sana kwamba baba yako angeniua baada ya kujua kwamba mimi ni mjamzito wa mwanaume mwingine. Sasa ikabidi niondoke na kukimbia kwenda Marekani, na ndio maana wewe nikakulea huko huko Marekani. Sasa Rachel akawa amekubali kwenda kuonana na Niki kwa sababu Niki alifanya effort kubwa kumleta hadi bi mkubwa bro, sio mchezo. Niki akamuomba msamaha Rachel kweli kweli, na akatoa pete yake na kutaka kupropose, yani kumchumbia. Muda wote huo Rachel akawa amekaa kimya tu. Siku chache baadaye Rachel akaomba kuonana na Eleanor, na kweli Eleanor akawa amekubali bwana. Wakawa wamekutana kwenye mgahawa mmoja, na Rachel akiwa serious kweli kweli, akiwa hapepesi hata jicho, akamuuliza Eleanor, kwa nini Eleanor unadhani mimi sistahili kuwa mke wa mwanao Niki? Eleanor akasema kwamba sikiliza Rachel, sio kwamba sikutaki kwa sababu unatoka kwenye familia ya kimaskini kweli kweli, lakini sikutaki wewe kwa sababu wewe sio Mchina, una kacha za Kimarekani, yani una tamaduni za Kimarekani. Sasa muda huo Rachel akasema, Eleanor, naomba unisikilize vizuri, nimekataa kuchumbiwa na Niki mwanao siku ya leo kwa sababu yako wewe, sio kwa sababu simpendi, lakini ninakushauri siku Niki akipata mwanamke mwingine, naomba ujue ni kwa sababu mimi nilikataa na niliamua kuiacha hiyo nafasi yangu ya kuwa mke wa Niki kwa ajili yake, na nimeiacha hiyo nafasi for good kabisa. Na muda huo wakati wanaongea hayo yote, walikuwa wanacheza game bwana kwenye meza. Kumbuka Rachel alikuwa ni profesa anayefundisha uchumi na hili game alikuwa analitumia kama mfano. So akamfanya mwanzoni Eleanor aonekane ameshinda, lakini baadaye akatoa pisi zake zote zile na kumuonyesha kwamba nilishashinda mapema, nilikuonea tu huruma mama mkwe. Basi muda huo Rachel akainuka, yeye na mama yake wakaamua kusepa bwana. Upande wa pili Astrid, yani kazini yake na Niki, akaamua kuachana na mumewe kwa sababu mumewe alimcheat. Na akamwambia, mume wangu, kwa maisha yangu yote ambayo nimeishi na wewe nilikuheshimu sana, sijawahi hata mara moja kutoka nje ya ndoa yetu, na leo umeamua kuniaibisha mbele za watu kirahisi kiasi hicho. Sasa furahi, mimi na wanangu tunaondoka na sikuhitaji tena kwenye maisha yangu. Lakini pia baadaye tunamwona Rachel akiamua kuondoka Singapore, na amepanda kwenye ndege na sasa hivi ameamua kukaa kwenye siti za kawaida zile za economy, sio kule business class kama ambako alikuwa amekaa yeye na Niki, wakati Niki ni mpenzi wake kipindi hiko. Lakini akiwa ndani ya ndege bwana, ana uchungu kweli kweli. Niki akawa ametokea pale bwana from nowhere, naye ameingia ndani ya ndege na akiwa amekuja na pete ile ambayo mama yake alikuwa ameivaa na kumwambia Rachel, tafadhali naomba unioe, na pete hii mama yangu ametubariki mimi na wewe tuoane, ndio maana amenikabidhi pete yake. Oya, Rachel alifurahi sana, akamlukia Niki, na hapo Rachel ikabidi arudi bwana, na wakaweka bonge la pati la ndoa yao bro, na ikafanyika pale pale Singapore, na familia yote ya Young ikawa iko pale inasherehekea na kufurahia kweli kweli. Na wakiwa kwenye harusi, Rachel na Eleanor wakawa wanakonyezana wakitabasamu kweli kweli. Oya brother, be humble. No matter una pesa kiasi gani, be humble. Au vipi? Hilo nimewaachia leo. Na kama umefika mpaka hapa, ninajua umeipenda hii filamu. Na kama umeipenda, tafadhali naomba ugonge like, lakini usiache kusubscribe, lakini pia usiache kudondosha comment hapo chini, kwa sababu comment zenu zinatusaidia sisi kurekebisha kazi tunazowaletea daily. Au vipi? Oya, ninawapenda kinoma noma mwanangu.